Hiki ni kipindi cha uchambuzi wa Biblia katika runinga hii ya Hope Channel Kenya. Na mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi hiki ili tukaweze kujadilia kitabu hiki cha Warumi. Wiki iliyopita tulikuwa katika Warumi 3 na sasa tunamalizia kitabu cha Warumi 3. Na kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Tabnacha, ningekuomba kama ungetufungulia kwa ombi.
Tuamini. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, uliyetupenda upeo na kudhihirisha upendo wako pale msalabani Kalvari, nasema kwamba upendo huo umetuzidi. Napoingia katika somo letu la siku hii ya leo, hebu uwepo wako uweze kuwa nasi, kuwa pamoja na msikilizaji, na yale yote ambayo yataweza kupitishwa mbele zetu katika siku hii ya leo yaweze kutujenga katika misingi yetu ya imani. Kuwa nasi sasa hadi kaditama. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante, asante mwalimu Tabnacha. Mtazamaji, ningependa kuwaleta kwako walimu, na kwanza tunaye mwalimu wetu James Mgunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu, asante mtazamaji, karibu tena jioni ya leo kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Edwin Okoth, anaitwa Aldrin Edwin. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, tunakualika ukapata kuandamana nasi katika kipindi cha leo. Ni ombi langu ya kwamba Mungu atakuwezesha pamoja nami ili tuelewe makusudi yake. Karibu.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye ameongoza kipindi hiki nikiwa siko. Nafikiri imefika wakati wazee tuondoke, vijana waendelee na kazi. Mwalimu wetu Tabnacha Oduor, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje?
Asante. Mtazamaji, nafikiri kama unakumbuka kuanzia wiki iliyopita, nafikiri tulikuwa tunagusia sana mambo ya haki pasipo sheria, ama kwa majina mengine tunaweza sema kwamba haki inapatikana pasipo sheria. Na leo tunajadilia kuhusu imani ya Abrahamu ambayo ilitajwa katika Warumi 4. Najua Paulo anapokatibu walimu kutokea Warumi 3:20. Sasa unajua anaongea juu ya imani inayopatikana pasipo sheria. Alafu akiingia 4 anakuja anaonyesha sasa Abrahamu baba wetu wa imani.
Ndio.
Sasa akionyesha Abrahamu baba wetu wa imani, kumbuka ni Agano la Kale. Alafu anakuja anatuonyesha vile baba yetu Abrahamu hakuna ambalo angeliweza kulipata ama angepata haki katika matendo yake. Lakini tunaona Abrahamu ana matendo mengi tu ya mazuri mazuri ambayo ni matendo tajika. Lakini walimu, nafikiri Paulo ana kusudi fulani katika kuyaleta haya. Nafikiri kwa mkutasari tu, mwalimu Tabnacha, Paulo anajaribu kuangazia nini na anatokea wapi ndiye alete historia hii ya Abrahamu?
Asante. Tumetoka katika kipindi juma lililopita, mtazamaji, ambapo tumeanza kuangalia kuhesabiwa haki kwa imani.
Ndio.
Kisha Paulo amejaribu kujenga hiyo mada vizuri, lakini anapofunga ukurasa wa kuanzia 28, Katika Warumi 3:28, sasa analirudia tena swala lile la sheria, kwamba kuna wale bado wana ile itikadi kwamba kwa sababu sisi ni wana wa Abrahamu, na jinsi umesema vizuri kwamba Abrahamu alikuwa na matendo mazuri.
Ndio. Warumi 3. Abraham ndio.
Ukiangalia matendo yake ya kupigia mfano, alikuwa mtu mwema. Kwa hivyo wanaangalia pengine huenda ikawa ni yale matendo yake ndio aliweza kupawa fursa hiyo mpaka anafika kiwango cha kuitwa baba wa imani. Na siku zote watu wanapenda kujihusisha na watu waliofaulu. Kwa hivyo kila mtu pia anaita mwana wa Abrahamu.
Ndio.
Lakini Paulo anajenga mada hapa kwamba si kwa matendo ya Abrahamu ndio anahesabiwa haki, kwa sababu kuna msururu unapoingia sasa fungu la 4, Warumi 4, anaanza kufungua kwamba kuna ahadi inatolewa, ahadi ya neema inatolewa kwa Abrahamu, lakini muitiko wa Abrahamu jinsi kuna jambo pia anafanya, anaitikia, na anapoitikia ndio inafika kile kiwango sasa anahesabiwa haki.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Aha. Ndio. Mm. Mhm. Aha. Mwalimu Edwin, sasa tunapoangalia huyu Abrahamu haswa, tukiangalia tunakuona kwamba limbuko lake alinatokea wapi, na ili aitwe baba wa imani ni nini haswa kilichotendeka ndio aanze kuitwa hivi baba wa imani?
Naam. Asante mwalimu. Tunapoangalia ndiposa sasa tumpate Abraham.
Mm.
Babake anaanza safari katika sura ile ya 11 kitabu cha Mwanzo.
Mm-hmm. Ndio.
Tera amekusudia kutoka aliko, malengo yake ni afike
Aha. Nchi fulani.
katika nchi fulani, lakini anapofika Paran anagafilika na mambo fulani mpaka anakufa pale.
Aha.
Hajafika anakokwenda.
Ndio.
Sasa katika hii nchi Ndio Mungu anamtokea Ibrahimu ambaye kwa sasa anaabudu.
Ibrahim. Ni Mwanzo 12.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anaitwa Abraham hapa mwanzo.
Mm.
Anaabudu
Mm.
Ya babake.
miungu ya baba yake Tera.
Mm, mm, mm.
Mungu anapomtokea anamwambia Abraham, ondoka katika nchi hii.
Ondoka. Mhm.
Nchi gani? Ya Uzi, ambayo ni ya Wakaldayo, capital city ya Babylon, nchi yenye ustaarabu.
Mm. Ndio. Mm, mm. Ndio.
Anaondoka kwenda katika nchi asiyoijua.
Mhm.
Hana habari inaitwa nini, hajui itamgharimu muda gani, lakini kwa sababu Bwana amesema anaondoka.
Mhm. Ndio. Ndio, anaondoka.
Kwa hiyo imani
Na hapo ndio nilikuwa nataka asante Barata Mnacha.
Ambaye ni Bwana ambaye hamjui.
Nilikuwa nataka kumuuliza Mwalimu Aldrin lakini ushajibu. Huyu Abrahamu ulisema anaabudu sanamu.
ndio
Sasa wewe unatokewa na Mungu usiyemjua, hujawahi msikia.
usiyemjua, hajajitambulisha kwako,
Unamkubali vipi?
Angalau vijisanamu vyako unaviona.
Unamkubali vipi? Hii ni imani ambayo si ya kawaida.
Ni kweli.
Si ya kawaida.
sio ya kawaida.
Aha.
Ili ya kwamba ukubali mtu
Usiyemjua.
natumia mtu kwa maana ile nafsi haujawahi muona, haujawahi msikia, hajajitambulisha kwako, lakini neno la kwanza ondoka, na unatii.
Na amekuja na masharti.
So kwa hiyo anapotii anaondoka pamoja na mke wake, mwanamke mzuri sana.
Ala. Ndio.
Maana hawa leo ungeuliza maswali mengi tu, lakini wanaondoka.
Ni dada yake.
Ulinunua shamba huko tunaenda.
Wanaondoka. Hatimaye ahadi Mungu anazidi kuzifululiza.
Mhm.
Ahadi kubwa ni kuhusu
Unajua umegusia jambo. Tunakuta kwamba, turudi kidogo tu, haiko kwenye mada yetu, lakini tunakuta kwamba huu mama pia anakubali tu kwenda naye.
anakubali
Ingekuwa wanawake wenye mna ni sawa. Mwalimu Ngunda.
Nashukuru hapo sipo.
Asante mwalimu.
Mwalimu Ngunda.
Asante.
Kumbe basi inamaanisha kwamba Mungu pia huwaita wale wenye dhambi. Kumbe neema yake basi si yetu tu wenye tunamjua.
Asante mwalimu.
Mm.
Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni Mungu wa wote.
Amina.
Watu wengi walidhani na ndivyo walichukua ya kwamba wokovu ilikuwa ya Waisraeli ama Wayahudi peke yao.
Mm. Mm. Mm.
Na jinsi ambavyo tumeona ya kwamba Abrahamu ama Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Mm. Mm.
Maana taifa la ya Uyahudi imeanzia kutoka kwake sasa.
Kwake ndio.
Amina.
Yeye alikuwa ni mwabudu sanamu.
Mhm.
Na wanaoabudu sanamu wanaabudu vitu ambavyo wanaona.
Mm. Mm.
Ibrahimu anaitwa na sauti ya yule ambaye hamuoni na anaamini Mungu asiyemjua, na kwa imani anaondoka na kuenda.
Namuoni Mungu asiyemjua. Mhm. Ndio.
Hii chanzo cha imani ya Ibrahimu inaanzia pale.
Mm.
Ndivyo tunaona kwamba, na hii ndio wokovu, na kwamba Mungu anaita wenye dhambi, wale ambao wako ndani ya dhambi, wanaabudu sanamu, wanafanya mambo kadha wa kadha.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Mungu huwa anatoa sauti yake na kuwaita.
Ndio.
Ni kwa imani tu, kwa kumkubali.
Sasa ina maana kwamba unajua wewe ni mhubiri wa crusade nafikiri ama mikutano ya Injili.
Amina.
Sasa ina maana kwamba sisi hii Injili huwa tunapeleka, haimaanishi kwamba tuwapelekee watu makanisani tu, kumbe inastahiki iende kote basi.
Hii injili ni kwa wote, kwa Wayahudi, kwa Yunani, kwa ambao wameamini na wasioamini.
Mm. Mm. Na kuna watu husema kwamba watu fulani hao hawezi okoka.
Sasa hapo ndipo ni unafiki kubwa sasa.
Aha.
Maana wokovu ni kwa wote. Ndio kuna lugha ambayo inatumika ya kwamba once saved always saved.
Ndio.
Hiyo ni uongo mtupu.
Mm. Mm, mm,
Maana hata kama umeokoka bado utaanguka.
mm.
Tutakuja kuona jinsi Abrahamu alivyokuwa. Hata yeye kuna wakati alikuwa anaanguka.
Ehe. Ndio.
Ndio maana hangehesabiwa haki kwa sababu ya matendo yake.
ya matendo ila imani yake.
Mm.
Tunamuona akisema uongo.
Mm. Mara kadhaa tu, hata si mara moja.
Mara kadhaa anasema uongo. So kama ingekuwa ni kwa matendo yake, basi Ibrahimu
Ndio.
Angesalia.
angesalia tu mwenye dhambi alivyo.
Mwalimu Aldrin, Warumi 3:31.
Naam. 3:31 Warumi nasema,
Ndio.
Amen.
basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Mhm.
Hasha. Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Amen.
Mm. Mhm.
Ni kwa msingi gani Paulo anazungumzia jambo hili? Mwalimu ulivyosema tangu mwanzo, kuanzia mstari wa 20 anazidi kujenga swala hili zima la imani ambayo ndio msingi wa sisi kuhesabiwa haki, wala sio kwa matendo ya sheria.
Mm. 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 Ndio. Sio kwa matendo ya sheria.
Ndiye anapokuja kwenye mstari wa 28 anahakikisha kabisa.
Mm.
Sasa je, ndio sasa
Swali ambalo mimi hapo sasa, unajua la kuna swali. Kama tumesema haki haipatikani, yani utakatifu haupatikani kwa sheria wala kwa matendo ya mtu, ni kwa imani peke yake, sio? Sasa basi, sasa unajua, sasa tutaingizaje sheria basi?
Sheria inakujia wapi? Asante mwalimu.
Mm.
Tumefahamu na tumezungumza kwa muda mrefu ya kwamba je, mtu anaokoka kwa jinsi gani?
Mm.
Anapata habari njema.
Mm.
Anapopata habari njema, Kuhusu Kristo aliyekufa kwa sababu yake.
Ndio.
Kifo cha Kristo ni kwa kuthibitisha madai ya sheria ya kwamba kwa hakika wewe ni mwenye dhambi, lakini baada ya kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi huwezi kujiokoa.
Mhm. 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 Mm. Ndio.
Ndio.
Ndio Kristo anakuja kwetu kama mwanakondoo, Yohana 1:29.
Mm.
Anakufa kwa niaba yetu, neema hiyo.
Mm. Mm.
Ninapomkubali Kristo kama kafara aliyekufa kwa sababu ya dhambi zangu, imani inaingilia pale.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo imani ili nimkubali Kristo aliyekufa kwa niaba yangu kwa sababu ya neema.
Ndio.
Kwa nini Kristo anakufa? Ili kuthibitisha sheria, kwa sababu sheria ni tabia ya Mungu na ni maadili ya Mungu isiyobadilika.
Mhm. Mhm. Niulize swali hapo.
Hapo hapo.
Kama hakungekuwa na sheria, Kristo angepelekwa msalabani?
Asingeenda msalabani.
Aha, haingewezekana.
Haingewezekana.
Pengine kabla tu nilikuwa nataka utafute Warumi 8 mstari wa 3 na wa 4. Mtazamaji, leo pia kuna kidogo itilafu ya mitambo. Sasa tunakuomba hivi, ikiwa simu zitakataa kuingia, basi tutumie ujumbe mfupi, ama basi piga simu, sisemi piga simu, nenda Facebook, andika, angalia Hope Channel Kenya Facebook, alafu weka swali lako pale, ama enda Twitter inaitwa hope_Kenya, weka swali lako pale, alafu tutalishughulikia wakati tutarudi kutoka kwa mapumziko. Lakini kabla ya hiyo kuna mambo matamu walimu wanaporomosha hapa. Hebu aha, ndio.
Asante. Mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Mhm. Ndio. Aha. Ndio. Mm. Mhm. Mwalimu Tabnacha, ili mwalimu Aldrin asikumalizie utamu, hebu niendelee. Naona alikuwa amesikia vizuri.
Uliruka mstari wa kwanza.
Endelea.
Asante kwamba Kristo anakuja ili aweze kutupatia ule uwezo, kwa sababu sheria ilionekana ni kana kwamba haiwezi, haingeweza,
Mm. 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 Naye haingeweza. Haina nini. Unajua wazungu wanasema it doesn't have any propensity to save.
To save true.
Mm.
Asante.
Mm.
Na unapoangalia msururu huu mzima, unajua kuna watu fulani wanakaa wanasema pengine Abrahamu alikuwa mzuri ndio maana yeye akahesabiwa haki.
Mm.
Lakini unapoangalia hata jinsi Abrahamu anavyohesabiwa haki, si haina tofauti na vile Kristo amefanya, kwamba yule ambaye anamwamini Kristo anahesabiwa haki kwa imani.
Mm.
Amina.
Abrahamu naye pia alipomwamini, aliposikia sauti akaamini, akahesabiwa haki.
Mm. Ndio.
Kwa sababu katika wakati wa Abrahamu sheria ingeweza kuokoa. Katika wakati wetu sheria ingeweza kuokoa.
Mm.
Ndiposa Kristo anakuja, ni kama anafanya jumlisha sasa.
Mm. Mm.
Kila mtu sasa ambaye atainua kichwa, atazame msalaba, atazame Kalvari, atazame Kristo, basi yeye pia anajumulishwa ile imani ya Abrahamu aliyohesabiwa haki nayo,
Ndio. Ndio.
Ndio.
yeye pia anahesabiwa haki vile vile.
Amina, amina. Mwalimu Edwin, nataka unisomee Mathayo 5:17.
Naam.
Mwalimu Tabnacha, nataka kuna swali nataka kuuliza.
5:17 Mathayo.
5:17, 18 na 19. Aha.
Asante mwalimu.
Sikuja.
Sikuja.
Aha, sikuja, ameanzia pale vizuri.
Ndio.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua sheria, kutangua torati au manabii.
Ndio.
La, si kuja kutangua, bali
Mm. Bali
Kuitimiliza.
kutimiliza.
endelea mwalimu, utamu haujaisha.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Ah. Aha. Ndio.
Hata yodi.
yodi moja
Hata?
Moja.
Ndio.
wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Aha. Aha. 19.
19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Mm. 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 Asante. Mwalimu Tabnacha, hebu unajua kuna dhana ambayo iko katika dunia hii, sheria iliondoka.
Ndio.
Hiyo ni dhana ambayo kila mtu, hata ukiangalia wale ambao sasa unaangalia ni wale waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, bado wana hiyo dhana. Sasa ilifutwa wapi? Ama ni wapi kumefutwa?
Asante. Asante. Mwalimu, unajua wengi pia wamenukuu hata katika kitabu cha Warumi wakati Paulo anaongea kwamba Kristo ndio mwisho
Ndio, wa
Wa sheria.
wa sheria.
sheria
Sasa kuna hiyo dhana imekuja kwamba basi Kristo alipoangikwa msalabani basi sheria
Baada ya Kristo.
imekwisha.
imekwisha.
Mm.
Lakini unapoangalia vizuri jambo kubwa pale ni kwamba Kristo ndio lengo.
Mm.
La hiyo sheria.
Mm.
Unajua Paulo alikuwa anatumia mifano ya mtu ambaye anakimbia katika mbio ndefu.
Ndio.
Na unapokimbia katika mbio ndefu,
Wakorintho wa kwanza 9.
Hatima yake ndio.
hatima ama ndio hatima ama shinikizo kubwa ambalo linafanya mtu akimbie ni
Korintho wa kwanza 9:24. Mm.
Ufikie mwisho.
kufikia mwisho.
Mm.
Kwa hivyo ndio vile Kristo alikuwa anakuja kwamba yeye ndio mwisho, yeye ndio ahadi hiyo, ndio lengo.
Na ndio ahadi hiyo.
Kwa hivyo mtu anaposema kwamba sheria iliondolewa, ni kana kwamba yeye ameiondoa kwake moyoni, yeye ndio ameifuta.
Mm. Yeye ndiye ameifuta.
Lakini jinsi mwalimu, napenda hilo jina umetumia Aldires, jinsi mwalimu Aldires amelisoma kwamba
Hilo nalo ni jipya hilo.
Aldrin.
hata Aldrins, sawa sawa.
Asante.
Ndio.
Kizungu si chetu. Sasa jinsi mwalimu Aldrins
Mm.
Wow.
ameweza kulisoma, unagundua kwamba inaeleza vizuri kwamba hakuna yodi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo sheria bado ipo, ambayo inazidi kuonyesha kwamba Mungu ni mtu mwenye mafululizo.
Ipo.
Ndio.
Mungu ni mtu ambaye anaendeleza jambo, habadiliki.
Habadiliki njiani.
Kwa mfano ule upendo wake alituahidi ndio ule ule.
Mm.
Kwa mfano leo kama Yesu angekufa, basi mbona hakubadilisha sheria kabla hafe?
Mm. Yeah. Ili asife.
Ili asife angebadilisha huko nyuma.
Unajua angeondoa sheria hangekufa.
Na unajua kama Mungu
Asinge.
Sababu sheria ndio ilisema aende msalabani.
na unajua Mungu angekuwa mtu kigeugeu leo aseme sasa ile sheria ya 4 wacha tuitoe. Unajua sasa hatungekuwa hata na uhakika naye kwamba hata hiyo mbingu kesho anaweza amka aseme basi hakuna
Kweli? Mm.
Mbingu haipo.
mbingu, haipo.
Ah.
Lakini inaonyesha mfululizo na mwendelezo kwa sababu sheria yenyewe ni tabia ya Mungu, haiwezi
Ndio.
Asante.
badilika, haiwezi toka.
Mwalimu, unajua sitaki pia kumalizia utamu. Mwalimu Gunda.
Ndio.
Tunakuta kwamba tukisoma mambo haya tunakuta kwamba kumbe hata Yesu akija katika roho, na kwa sababu amesema kwamba hii ndio tabia yake, basi anakuja na sheria.
Asante mwalimu.
Mm.
Kuna wacha nianze mahali hapo alikuwa anagusia.
Alafu ndio.
Ya kwamba Yesu amesema kwa si kuja kutangua bali kutimiliza.
Ndio.
Yesu alitimiliza sheria kwa njia gani?
Aha.
Sheria ilikuwa inadai kifo cha mwenye dhambi.
Kweli.
Ndio.
Na sheria hiyo haingepeana haki kwa mwenye dhambi.
Ndio.
So ilibidi mwenye haki
Mm.
Asiye na dhambi.
ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe asiye na mawaa akuje aweze kutimiliza kile sheria ilikuwa inataka.
Asiye na mawaa. Ndio.
Ndio maana Yesu ilibidi aweze kufa.
Aha. Na sheria ilitaka haki.
Sheria ilitaka haki. Haki ambayo haingibezi, na sheria hiyo ndio haki, basi lakini haiwezi kupeana hiyo, haipeani hiyo haki.
Lakini haipeani haki.
So ilibidi mwenye haki ambaye ni Kristo kwa neema akafa ila kwamba aweze kutimiliza ile madai ya sheria, ala malengo ya sheria.
Mm. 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 Malengo, ndio.
Sasa kufa kwake hiyo sio kwamba alimaliza sheria ama alikuja kuondoa.
Ndio. Aha.
Ndio maana sasa tunakuja kwa imani ya kwamba tunahesabiwa haki kwa imani.
Aha. Kwa imani, kwa kuamini tu.
Imani kwa kuamini tu,
Kwa kuamini.
Mm.
na hii imani ambayo tunaamini inaturudisha tena kwa sheria.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Maana tulisoma tulipokuwa, maana mwenye haki ataishi kwa
Ataishi
Kwa
imani.
kwa imani.
imani.
So hii imani inaturudisha tena kwa sheria, maana sheria ndiyo haki.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo tukiwa ndani yake Yesu Kristo, tabia yake Yesu Kristo inapoumbika ndani yetu, akiwa ndani yetu, na yeye ndiye sheria, yeye ndiye mwenye sheria.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo bado tunatembea katika sheria tu.
Amina.
Aha. Asante sana.
Mwalimu anajaribiwa kuchangia hapa.
Mwalimu, masaa yamekwenda. Nilikuwa nataka
Aendelee.
Mwalimu Gunda kidogo tu kabla niende kwa mwalimu Aldrin.
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa nauliza kwamba je, Agano la Kale lilifunza haki na imani?
Kweli.
Bila shaka.
Mhm.
Agano la Kale ilifunza haki na imani.
Mhm.
Ndio. Kuanzia mwanzo tunaona mwanadamu aliumbwa katika haki ama utakatifu.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini alipovunja tu sheria hivi, utakatifu ama utukufu wa Mungu ukatoweka.
Ndio. Mm. Ndio.
Akabaki mwenye dhambi.
Mm.
Ilibidi kafara itolewe.
Itolewe.
Kafara ilipotolewa, kwa hivyo wakahesabiwa haki tena baada ya dhambi, wakahesabiwa haki bure kwa imani, kwa mnyama aliyechinjwa,
Mm. Mm. Kwa imani. Mm.
Ambaye hana hatia.
damu ikamwagika, ambaye hana hatia.
Na huyo mnyama aliyechinjwa alikuwa anamlenga nani?
Anamlenga Kristo Yesu, mwana kondoo wa Mungu
Atakayekuja.
Amina.
atakayekuja.
Amina. Amina. Unajua Mwalimu Aldrin, ukiangalia kama watu wa Nineve, kwani kuna kitu walifanya ile kujiweka jivu na nini, hiyo ndio iliokoa?
Haikuokoa, ni neema ya Mungu.
Ni neema.
Maana kujiweka jivu kule kulikuwa ni kujutia dhambi na makosa walizofanya.
Aha.
Kujutia.
Lakini hiyo haikuletea.
Haikuokoa, ni Mungu alichafua kusema ukweli.
Ni kujichafua tu.
Lakini walikuwa wanaashiria ya kwamba moyoni mwao wanahuzunika.
Ala, ja tulianza saa 1:10. Nafikiri tuna dakika kama 10 na kitu kama 20 hivi ili tumalize.
Lakini mwalimu, kuna mahali kidogo hapa.
Asante. Kuna kitu ndio.
Maana tunaona hata katika Agano kuna watu wanatajwa kama Daudi
Mm. Mm,
Kama Daudi ndio.
ama Abraham.
mm, mm.
Tumeongea kuhusu Abraham, lakini Daudi mwenyewe tunasoma kisa katika kitabu cha Samueli wa
Mm.
Wa
Wa pili 11.
pili 11 na 12 kwamba Daudi
pili 11.
Mm.
ambaye ni rafiki wa Mungu, lakini alianguka.
Mm. Mm.
Inaanza alipopanda juu ya paa akaona mwanamke akiwa uchi,
Badala ya kwenda vitani,
Wakati watu walikuwa wanaenda vitani.
Macho yake ikamletea shida.
macho ikamletea shida, akatamani zaidi, kutamani akatumana aletwe,
Mm.
akazini, akaua,
akazini, akaua, akajaribu kufunika dhambi.
Mm.
Baadaye Nathan ikashindikana.
Kashindikana.
Dhambi haiwezi kufichwa.
Mm.
Dhambi ikifichwa, dhambi ni
Dhambi ni fisi.
Itakufuata, inakufuata nyuma.
fisi, itakufuata.
Itakuuma wewe mwenyewe.
Tunaona baadaye, baada ya nabii Nathan kutumwa na hekima aliyotumia Daudi
Mm.
Katoa hukumu.
anajihukumu yeye mwenyewe, lakini baadaye Daudi akajutia dhambi yake.
Mm.
Ndio.
Na katika Zaburi
51.
51.
51.
kabla 32
Ndio.
Ndio.
ambayo nilikuwa naomba isomwe, Zaburi, tafadhali soma tu hiyo peke yake.
Mm. Walimu, muda wetu umekwisha hapa. Bado tuko na mambo mengi hatujayasema.
32 verse 1 and 2.
Ndio.
1 na 2 sura 32.
Oh, 32 1 na 2.
Aha.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Ndio. Mm.
Heri Bwana asiye mhesabia upotovu,
Muhesabia
Mm.
ambaye rohoni mwake hamna hila.
hamna ila
Mm.
Heri mwenye dhambi aliyesamehewa na kusitiriwa,
Ndio.
makosa yake.
Kufunikwa.
Yaani kufunikwa
kufunikwa. Hii ndio neema. Nini ambacho mwenye dhambi anastahili kufanyiwa? Na hii ndio kuhesabiwa haki, ya kwamba unasitiriwa dhambi zako.
Mm. Mhm.
Nafunikwa.
Haki ya Kristo Yesu inakufunika,
Inakufunika.
Amina.
Na
na hiyo ndio joho la haki la Kristo Yesu.
ndio sababu mtu akiokolewa ama akiamua kumfuata Kristo, unakuta kwamba tabia zinaanza kubadilika kwa sababu ameanza kufuata sheria.
Kabisa.
Amina.
Alafu watu wanaanza kusema, "Hey, Tabnacha siku hizi amebadilika," kumbe dhambi zake zimesitiriwa.
Zimesitiriwa.
Zimesitiriwa,
Sasa mambo ya zamani yamefunikwa, watu wanaona mbele tu.
Yamefunikwa. Amina.
ni kiumbe kipya.
Nafurahi vile umenitumia kama mfano.
Amen. Amina.
Amina. Mungu akubariki.
Haya, deni na nini na
Amina.
Na neema.
neema. Katika Warumi 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 tunakuta kwamba Abrahamu anapotajwa kuna mambo Paulo anayasema, Mwalimu Edwin.
Ndio.
Good.
Mstari wa 4 haswa kama ni kuhusu Ibrahimu. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni.
Aha.
Huyu ana haki atadai.
Ndio.
Sasa tunapokuja mstari wa 6, kama vile Daudi aunenavyo uheri, ni kifungu kile ambacho ndugu yangu amefanya tukanukuu pale, ya kwamba ni heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao.
Mm. Mm. Mm.
8, heri mtu ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Mm. Ndio.
Katika muktadha ametaja vizuri
Amen.
Mm.
Daudi pamoja na makosa haya yote, anapokuja kwake Mwenyezi Mungu, amesema Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha waraka wa Yohana sura ya 1 mstari wake wa 9, ya kwamba tukiziungama na kutubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na
Mm. Mm.
Mwaminifu na amini
mwenye haki, atatusamehe dhambi na kututakasa na udhalimu.
Ndio. Mm.
wote.
Kwa hiyo sasa hatuhesabiwi tena wenye dhambi, tunahesabiwa wenye haki
Kweli? Mm.
Wenye haki.
kwa imani, lakini kwa neema, kwa sababu ya kifo cha Kristo kwetu.
Mm.
Anapozungumza kuhusu Abraham pia tumeona jinsi ambavyo anakuja kujikwaa katika sura ya 16, lakini kwa sababu ya kufuata ahadi ya Mungu kwake kuhusu nchi, taifa atakayokuja kufanywa, kuhusu uzao na mataifa yote kubarikiwa kwa sababu yake.
Mm. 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 Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Unapokuja katika Warumi 4:19 mwalimu, pale kuna jambo zito mwalimu, niruhusu nisome 19, kuna jambo zito pale.
Mm. Warumi 4:19. Haujaruka hapo yana, lakini endelea.
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, ndilo jambo wanatafuta hapa.
Aha.
Akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, hakuwa mdhaifu wa imani. Kwa sababu gani?
Ndio. Aha.
Masharti na hali ilivyokuwa kwake haikuruhusu imani kuwa katika hali ya kawaida, lakini anajaribu kujipenyeza na mazingira magumu ili kuweka macho yake katika ahadi na tumaini alilopewa.
Mm. Mm. Ndio. Aha.
Ile kutumaini nje ya tumaini, yani hoping against hope.
Amina.
Unatumaini makati ambapo tumaini yeyote ile akikuangalia haoni kama inawezekana.
Mwalimu Tabnacha, kidogo tu nataka urudi hapo nyuma. Ukiangalia Waibrania 10 mstari wa 4 inasema kwamba na damu ya mafahali haikuokoa watu.
Bas.
Kweli.
Sasa basi kama damu ya mafahali haikuokoa watu, basi wale mafahali walichinjwa Basi watu walipata vipi msamaha ama neema ilikuja vipi katika hali hiyo?
Asante. Nataka niseme kama imani ama imani ya kiungu hasa imejikita katika mambo ambayo Mungu ameyanena.
Mm-hmm.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu tukirudi hapo katika mafahali, hili ni tendo, ndio unatenda, na ni kule kulia kwa Daudi kwamba mimi ni mdhalimu, mimi nimezaliwa hatiani, kule kuhuzunika tu kwa mtu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini unapoangalia maisha ya Abrahamu katika hiyo 12 kuanzia fungu la kwanza, ni Mungu anasema.
Ndio.
Mungu anasema Abrahamu, nifuate.
Ondoka. Mm-hmm.
Ukisoma kwanza hiyo 12 imeweka vizuri kwamba Abrahamu nifuate, tembea tembea,
Mbele yangu ni kufanya mkamilifu.
Pamoja nami.
nikufanye maarufu, nikufanye mtu mkubwa.
Aha.
Kwa hivyo unagundua, na hilo tu ndio jambo ambalo Abrahamu alilifanya.
Mm.
Hakuna kitu ambacho Abrahamu alitenda yeye ni kusikia tu sauti na kufuata.
Aha. Aha.
Kwa hivyo
Hapo tu mwalimu. Sasa Abrahamu anapofuata Mwenyezi Mungu, lakini swali langu bado hujalijibu.
Mm-hmm.
Hapa Abrahamu
Mafahali.
Ndio nilikuwa narudi kwa mafahali.
Abrahamu anapofanywa baba, je, yeye ni baba waliotahiriwa ama wasiotahiriwa peke yao? Waliotahiriwa ama wasiotahiriwa pia? Anapofanywa baba wa mataifa, ni baba wa sehemu moja ama yote? Kwa sababu Abrahamu anapoitwa hajatahiri.
Ni kweli.
Kweli?
Sijui kama mnanielewa.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa
Abrahamu hajatahiri.
Katika sura ya 12 bado.
Abrahamu anapoitwa si Myahudi.
Si Myahudi.
Bado.
Si Myahudi.
Wayahudi hawapo.
Hawapo. Sasa unajua, nafikiri mnajua naeleza dhana gani, kwa sababu sasa inakuja inaambiwa kwamba sheria ni ya nani?
Mm. Mm. Ni ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Ni Wayahudi
Aha.
Walimu sasa nafikiri mnaelewa nasema. Hebu iweke bayana.
Asante, nianze hapa kwa swali la kwanza. Ibrahimu ni baba ya waliotahiriwa ama baba wasiotahiriwa?
Ama wa wote.
ama wawote.
Anapoitwa Ibrahimu na ahadi kupewa kwake, anahesabiwa haki katika kiwango hichi kwa sababu amemwamini Mungu aliyemuita.
Kweli.
Katika kiwango hichi hajatahiriwa kabisa.
Hajatahiriwa.
Tunapokuja katika sura ya 17 sasa ndipo tohara inapoingia. Ibrahimu anahusika yeye na wote katika nyumba yake. Anahesabiwa haki, haki tayari ipo.
Ndio.
Kutahiriwa kwake ni ishara.
Ni ishara.
Ni ishara tu.
Kwa hiyo hata katika kiwango ambapo sasa ametahiriwa, anakuwa ni baba ya waliofanya nini? Waliotahiriwa.
Ni kama kubatizwa.
Ni kama ubatizo.
Asante. Ndio. Mwalimu, nafikiri umalizie hapo. Unajua kuna mambo bado hatujaongea. Nilitaja mafahali, nataka mrudi pale.
Mafahali wa
Ndio.
Asante mwalimu. Nafikiri vile ambavyo ameeleza, Ibrahimu anahesabiwa haki kabla ya kutahiriwa.
Ndio.
Tohara tu inakuja ni kama ishara tu ya imani ama
Ipo na haki alihesabiwa tayari.
so Ibrahimu ni baba wa imani kwa wote ambao hawajatahiriwa
Ndio.
na waliotahiriwa
Na wale wametahiri.
na wale wametahiriwa, na wote wanahesabiwa haki kwa imani.
Amina.
Maana si kutahiriwa, si kwa sheria, ni kwa imani,
ama kutotahiriwa.
Sasa si kwa matendo ya mwili maana yake.
si kwa matendo ya mwili.
Mwalimu, jambo moja ambalo bado hamjalijibu. Nataka uende pale. Mafahali.
Mhm.
Mafahali.
Ndio.
Asante mwalimu.
Kwa sababu watu wengi wanasema agano la kale lilikuwa la mafahali, sasa ndio ilikuwa ni kitendo nini nini, sasa mambo haya yalikwisha hivyo.
Mhm.
Asante mwalimu.
Ndio.
Wacha niseme hivi, Mungu wetu ni Mungu wa mpango.
Mhm.
Na unajua kwamba hata hapo tu hapo mwanzo Yesu angekufa. Lakini Biblia imesema kwamba yeye ni mwana kondoo alichinjwa tangu msingi wa ulimwengu
Msingi wa dunia kuwekwa.
Misingi
kabla haujawekwa. So mafahali ama wanyama waliokuwa wanachinjwa ni nini?
Walikuwa wanamlenga Kristo.
Walikuwa wanamlenga Kristo. Damu ambayo ilikuwa inamwagika si ya kwamba ndio ilikuwa inaondoa dhambi.
ndio inaona.
Mhm.
Ni njia tu Mungu aliweka ili kwamba afundishe mwanadamu ubaya wa dhambi na jinsi ambavyo mpango yako wokovu ilivyo.
Ndio.
Na haya yote yalikuwa yanamlenga kifo cha Yesu Kristo juu ya msalaba. So kwa hivyo hata katika Agano la Kale walikuwa wanasamehewa kutoka kwa damu ya Kristo Yesu.
Ndio.
Na ndio maana Abraham anapoambiwa kwamba atoe mwana wake kama kafara kabla
Ikaonyesha vile Mungu alivyotoa Kristo.
ndio kondoo aliyoona baadaye ilikuwa ni kondoo ambaye inasimamia Kristo Yesu kama kondoo wa Mungu.
Mwalimu Tabnacha, kuna ahadi ambayo Abrahamu anapewa.
Mhm.
Sasa je, ahadi hii inabatilisha sheria? Ama sheria inaingilia wapi kwa mambo ya ahadi?
Ahadi.
Ama ule mgongano unatokea wapi wa siku hizi?
Asante. Ieleweke kwamba anayepeana sheria na anayepeana ahadi
Ndio, ni
Ni mmoja.
ni mmoja.
mmoja.
Kwa hivyo hakuna mgongano ambao upo pale, kwa sababu Chemichemi ni moja, mali inapotoka.
Ndio. Mm.
Lakini sasa mgongano nadhani unakuja hapa, watu ambao wako tayari kuchukua ahadi lakini
Mm. Mhm.
Wanaacha sheria.
wanaacha sheria.
Mhm.
Wanasema sisi ni watoto wa ahadi, watoto wa Ibrahimu, sisi ni kina Isaka.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini ukifika sasa wakati ambapo sheria pia inakuja, wao wanajitenga, wanasema kwamba hawapo.
Mhm. Mm.
Lakini jambo la msingi ni kwamba ahadi inapokuja haibatilishi sheria,
Mm. Ah, ah. Ni nyongeza tu ya
Sheria.
ni nyongeza tu.
kuonyesha watu wanaopotea warudi kwenye njia.
Waymax, njia ya sawa ndio hii.
Hii ndiyo njia sawa, kwa sababu vile tumesema pale nyuma kwamba sheria inapokuja inatuelekeza kwa ahadi.
Aha. Aha. Mm. Kuna aya moja nataka muisome, Isaya 51:7.
Soma, soma mwalimu.
Isaya 51:7.
51:7
Mm.
inasema,
Mhm. 51:7 Isaya.
nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu, msiogope matukano ya watu.
Mm. Mhm. Mm. Hapo hiyo sentensi ya kwanza tu.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu,
Aha. Mhm. Sasa wale wanajua haki ni watu gani?
Walio sheria.
ambao sheria ya Mungu iko mioyoni mwao.
Iko mioyoni mwao, nafikiri tunaelewa.
Asante.
Aha.
Nadhani pia ukiongeza pia Warumi 10:17 anasema vizuri kwamba imani huja
Warumi 10:17.
Huja kwa kusikia
vipi?
Kwa kusikia
Kwa kusikia nini?
neno la Mungu.
neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Mm. Mm. Asante Mwalimu Mugunda. Tunakuta kwamba najua sasa naona muda wetu umetupiga kisogo, imebaki dakika 8 tu hivi ili tuende mapumziko. Tunakuta kwamba sheria na imani. Sasa kabla ya nini? Kabla imani ije, unajua ukisoma Galatia 3:21 inasema kabla imani aje.
Aje. Amina.
Haisemi ije. Kabla imani aje, kumaanisha hii imani ni fulani, si ndio?
Ni fulani.
Sasa unajua tukisoma katika hiyo Galatia 3 kuanzia 21, tukisema kwamba imani ije, tunakuta kwamba lakini basi tutamaanisha kwamba Agano la Kale basi hakukuwa na imani.
Haiko.
Sasa hebu tuweke vizuri mwalimu.
Asante mwalimu, siangesoma, hebu soma hilo fungu kwa haraka.
Lakini kwa haraka mwalimu.
3:21
Galatia.
Mm.
inasema, basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Mm. Mm.
Hasha! Kwa kuwa kama ingelikuwa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingepatikana kwa sheria.
Mm. Ndio.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao
Aha.
Wahesabiwe hadi
waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu
Aha.
ya Kristo.
Kristo.
Amina.
Aha.
Lakini kabla ya kuja ile imani,
Lakini kabla ya kuja ile imani. Aha.
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Lakini katika lugha ya Kigiriki haisemi ile imani, inasema huyo ama yule.
Huyu yule
Ni nafsi,
Ni nafsi.
nafsi.
nafsi hai.
Mwalimu Mgunda.
Asante.
Mm.
Nafikiri kwamba tukumbuke yale ambayo tulijifunza hata wiki iliyopita, ya kwamba tuliona kwamba hata ahadi ilikuwa inashuhudiwa na manabii ama sheria ilikuwa inashuhudia, kuonyesha kwamba Agano la Kale ilikuwa inamshuhudia Yesu.
Mm. Ndio. Ndio.
Manabii ambao waliandika kuanzia kwa Musa ambaye alipewa sheria katika mlima wa Sinai.
Mm. Mm.
Sheria hizi zote zilikuwa zinamlenga Yesu, zilikuwa zinamzungumzia Yesu Kristo mwenyewe.
Kristo. Mm-hmm. Ndio.
So sheria ndio ilikuwa katika Agano la Kale.
Mm-hmm.
Na imani inapokuja, si ya kwamba sasa imani ya Yesu ama Yesu ambaye ametajwa pale ya kwamba amekuja kutangua ama kuondoa sheria.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Maana sheria kama vile tunasoma katika Galatia 3:24 ya kwamba basa hii yote sheria sasa ilikuwa ni kiongozi ambaye ilituleta kwake Yesu Kristo ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Amina.
Na hiyo ndio muunganiko katika sheria na imani, ya kwamba sheria inatupeleka kwa Kristo kwa njia ya imani tuhesabiwe haki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Asante Mwalimu Aldrin, nataka tuibadilishe kidogo, tuiweke, tuiinue juu kidogo.
Naam.
Katika Yohana 16 mstari wa 8. Nafikiri haya mnaijua. Yohana 16 mstari wa 8.
16:8.
Ni kweli.
8.
Roho Mtakatifu na kazi yake.
Aha.
Na kazi yake.
16:8 inasema hivi: naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na hukumu.
Ndio.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu Hawaniamini mimi.
Mhm. Ndio.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Mm. Mm.
Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Mm-hmm. Asante. Shikilia hapa alafu nenda Mariko. Mariko 2:17. Alafu mnaweza fungia hapo walimu, mkifunganya na sheria pamoja na dhambi.
2:17 Marko.
Kwa sheria na dhambi sasa.
2:17 Marko inasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Aha. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Si kuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Aha. Sasa amesema wale hawajiwezi ndio wanakuja kwa Kristo.
Ndio wanakuja kwa Kristo.
Sasa alafu tuliposoma Warumi 3:20 ikasema hakuna matendo ya mtu ambaye inaweza mletea nini? Haki. Alafu ukienda Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9 inasema na tukitenda dhambi yeye yuradhi kutusamehe. Sasa tukiangalia huo msururu tunaona Roho Mtakatifu ametuonyesha njia.
Ndiyo.
Ndio.
Alafu kwa sababu ametuonyesha njia tumeona tuko na nini?
Na dhambi.
Na dhambi.
Kuna dhambi.
Na mwenye dhambi ni mgonjwa. Sasa mwenye mgonjwa anatafuta nini?
Ndiyo. Daktari.
Anatafuta daktari. Alafu sasa Yohana wa kwanza ametuonyesha, Warumi akatuambia na huyu daktari hawezi kukutibu kama unaona unaweza jitibu. Alafu tukaona Yohana wa kwanza 1:9 imesema kumbe tunaenda kwake ndio tupate tiba. Mambo matamu walimu.
Mwalimu
Mwalimu Aldrin, tujazilie sasa sheria na dhambi inaingilia wapi?
Na dhambi.
Asante mwalimu. Dhambi ni uasi wa sheria.
wa sheria.
Ndio.
Kwa hiyo
Hiyo ni Yohana wa kwanza 3:4.
3
3:4.
Ndio.
Yohana hiyo ya kwanza mstari wa 8, tukisema kwamba hatujafanya dhambi tunajidanganya.
Ndio. Sisi ni waongo.
3:20 Warumi, sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
3:10.
23.
Yeah, 23 ya kwamba tumeasi sheria.
3:23. 3:10.
Ndiyo. Kwa sababu tumeasi sheria, sote tu wenye dhambi.
Ndio.
Na kwa sababu sisi tu wenye dhambi, umesema vizuri, sheria inatuthibitishia dhambi, kwa sababu sheria inatuhukumu, mmenikiuka kwa namna hii, ndo sababu nyinyi wenye dhambi.
Kweli.
Alafu hatuachii pale, na tuelekeza kwake anayeshughulikia dhambi, ambaye amesema kwamba tukiziungama na kutubu ni mwaminifu
Ndio.
Mwaminifu.
atatusamehe na kututakasa, anatuosha. And baada ya kutuosha tunahesabiwa haki machoni pa Mungu, tunasimama kama ambaye hatujawahi tenda dhambi kamwe.
Amina. Mwalimu Tabnacha, unafu dakika moja. Kama dhambi iliondolewa, mbona tuna mauaji na mbona tunayaita mauaji? Mbona tuna uongo na mbona tunaita ni uongo?
Kama sheria.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Unajua umeisema vizuri. Na hapo ndio tutarudi kwa yule dada, yule ndugu ambaye yuko na hiyo kasumba kwamba sheria haipo.
Ndio.
Kwa sababu tutarudi kwake. Tumuulize tena kama anakashifu mauaji, anatoa wapi hizo fikra?
Msingi wake.
Aha.
Msingi wake, mantini ya msingi wake wa kusema kwamba mauaji ni mabaya, ametoa wapi? Amefikiria tu. Lakini unapoangalia vizuri, huyu ni bado anarudi tu kwa sheria na kudhibitisha kwamba hiyo ndio imemuonyesha.
Hiyo ndio imemuonyesha
Ya kwamba ni dhambi,
Na ndio hasa kazi ya sheria. Unajua watu wanaiona ni kama ni kitu kibaya.
ni kikwazo.
Lakini Warumi 7:12 amesema sheria ni nzuri,
ni nzuri.
Takatifu
ni takatifu.
Ni haki.
Shida ni kwamba haiwezi okoa,
Lakini inakuelekeza
lakini inakuelekeza,
kwa Mwokozi.
kwa Mwokozi, basi ni nzuri.
inakupa mwongozo. Ni nzuri, ndio. Sheria ndio maana nimerudia hapo katika Warumi nisisitize kwamba sheria ni nzuri. Hata Daudi anasema katika Zaburi 40 fungu la 8 kwamba
Ninaifurahia sheria yako katika roho yangu.
ninaifurahia sheria yako katika moyo wangu, kwa sababu inafanya jambo kubwa katika maisha yako kama Mkristo. Inazidi kukupenyeza na kukuonyesha kujua hii ni dhambi, hili ni sawa, na ndio inakuongoza kwa Kristo, na
Aha,
Halafu
unazidi kuwa
azichukuaye dhambi za ulimwengu.
kwa Kristo unapata dhambi zako zinachukuliwa kwa neema,
kwa Kristo.
Ndiyo.
halafu unapata haki.
Na wala na vile tumesema kwamba haibadiliki.
Mwalimu, kuna sehemu hapa
Walimu, lakini dakika zetu zimeisha sekunde 30.
katika Yohana barua wa kwanza 2 aya 3
Ndio.
3 ndio.
Aha.
na 4.
Nilikuwa na ngoja hapo tuiseme baada ya kwa sababu niliona kuna jambo kubwa sana hapo, nilikuwa nataka tuiseme baada.
Asante, asante, asante.
Asante mtazamaji, tunaenda mapumziko na tunakuomba kwamba enda katika Facebook page yetu, nukuu pale mambo ambayo unataka kutuuliza swali ama tuandikie changizo. Andika pale useme utachangia, tutaisoma. Ama toa swali lako, ama enda kwa Twitter ambayo inaitwa Hope_Kenya, pia unaweza andika pale, ama tuma ujumbe mfupi kwa simu yetu ya rununu. Nafikiri nambari unaiona kwenye runinga. Usiende mbali, cheza karibu. Mungu akubariki.
Amen.
Jesus says, "You shall know the truth, and the truth shall make you free." And God says, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future."
Nilipokuwa mtoto niliona makanisa, sikujua nini kinafanyika ndani yake, nikaeleweshwa ni sehemu takatifu ya kumwabudu Mungu muumba wetu.
Kumbe ni utoto ulikuwa ukinidanganya. Watu wamegeuza makanisa kuwa kivuli cha kuficha maovu wayatendayo, wakijifanya watakatifu mbele za watu. Baba Mungu, twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Baba Mungu, twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Baba Mungu, twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Baba Mungu, twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako.
Wapendwa, tumche Mungu tusijepotea kwa mafundisho ya uongo yaliyotapakaa.
Taji lililoandaliwa
Lililoandaliwa kwa wateule walioishika ile kweli yake Mungu. Hivyo ndugu zangu, tumwombe Mungu atusaidie tuyashinde haya maovu. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Baba Mungu twakuomba, okoa dunia hii iliyojaa maovu ndani ya makanisa. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako. Twakuomba Baba, tubadilishe, tufae mbele zako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena, mpenzi mtazamaji, kwa kutupa nafasi ingine tena ili kutoka kwa mapumziko tuje tujadiliane mambo ambayo watu wameyauliza katika Facebook na Twitter na pia katika simu ya rununu, yani katika ujumbe mfupi. Mtazamaji, tunakuomba kwamba ukienda kwenye Facebook nenda kwa comments, usiende kwa inbox, nenda kwa comments ili tupate changio ama changizo ama tupate swali lako. Na walimu, kuna swali hapa natoka mzee Ken kutoka Namanga. Anasema naomba mwalimu anasema naomba usome Yohana wa kwanza 2:3 mpaka 4.
Hapo hapo.
Yohana wa pili nafikiri 2:3 mpaka 4.
Wa kwanza ama wa pili?
Anasema wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ni aya hiyo tu, ni aya yako mwalimu.
Ile ile
Ile haya mwalimu Mgunda alikuwa ameanza
Sawa.
tulimalizia
Anasema inamaanisha nini ukiwaonisha na leseni? Anafikiri anamaanisha ukiwainisha na leseni.
ukiuanisha.
Hebu isome mwanzo alafu mwalimu Mgunda.
2 mstari wa 3 inasema, na katika hili twajua kuwa tunamjua yeye.
Ndio.
Ngoja nianzie 2.
Anza 2 ndio.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. Mm. Mm. Ndio.
Na katika hili twajua kuwa tunamjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Mm. Mhm.
Yeye asemaye nimemjua, wala hashiriki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Endelea, endelea mwalimu. Mm. Mm. Aha.
Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Asante. Mwalimu Mgunda.
Asante mwalimu.
Mm.
Katika kitabu hicho imethibitika vizuri sana ya kwamba katika hili, katika kushika sheria tunajua kwamba tunamjua yeye nani?
Mhm. Mhm.
Mungu.
Mm.
Maana yeye ambaye hashiki sheria basi yeye hawezi kusema kwamba anamjua Mungu. Sababu gani?
Mm. Mm.
Sheria ni tabia ya Mungu. So kwa kushika sheria ni ya kwamba tuko na tabia ya Mungu mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana katika Yohana hiyo hiyo barua 5 fungu la 5 sema kwamba, ama fungu la kwanza mpaka 3 sema kwamba katika kushika na sheria tunajua kwamba sisi ni watoto wake.
Mhm. Mm. Ndio.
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 Maana tabia yake sasa imeumbika ndani yetu.
Mhm.
Haki yake, maana sheria ndio inatambua haki ya Mungu, inathibitisha haki ya Mungu, utakatifu wa Mungu.
Ndio.
So tukishika sheria, ambayo kushika sheria haituokoi, tumemwamini Yesu, tumeokoka, tu watoto wa Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa kushika sheria ambao ni matunda ya imani inathibitisha kwa sasa tunamjua yule ambaye ametuokoa, aliyetuumba na ametuokoa.
Mm. Amina.
Na nadhani pia yanathibitisha
Amina. Sasa na kuna jambo ambalo anauliza pia. Unajua hapo pia kuna jambo linalosema kwamba kama tunasema hatuna dhambi.
tunadanganya.
Walimu endelea.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 8.
Mm.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
Mm. Sisi ni waongo.
na ikiwa dhambi ni uasi wa sheria, kwa hiyo tunaweza tukageuza hapa.
Mm. Mhm.
Tukisema kwamba hatujaasi sheria,
Mm.
Sisi
Mm.
sisi tu waongo.
waongo.
Tu waongo.
Kwa hiyo ikiwa
Mhm.
kweli sheria haina umuhimu wowote, basi hatuwezi patikana kama ni wenye dhambi.
Mm. Sasa hapo tu mwalimu umesema kwamba kama sisi tunasema hatuna dhambi ama kama tunasema hatujaiasi sheria, ina maana sisi ni waongo.
Asi sheria. Ndio.
Sasa ina maana pia kwamba basi sisi tukiwa wote ni wenye dhambi, basi tunahitaji nini?
Naam.
Toba.
Tunahitaji toba.
Tunahitaji toba.
Alafu imesemekana kwamba yeye ndio patanisho letu Yesu. Sasa kumaanisha kwamba kila siku basi tunahitaji nini?
Katika mstari wa pili.
Tunahitaji hiyo toba, ndio.
Neema yake.
Amen.
Sasa sisi inabidi basi tuna kila siku lazima tumuishie. Kuna swali lingine walimu ambalo nauliza. Kuna Kefa Nyang'au, Kefa Nyang'au nafikiria kutoka Lanet na salamu tu. Mganga Shabani anauliza, je, ni kwa jinsi gani gharama ya dhambi za Daudi kwa uzito wake huelekeza kwenye gharama kubwa ya rehema itokanayo na msamaha wa Mungu, mauti ya Kristo ya mbadala, ya msamaha wa Mungu ambao ni mauti ya Kristo mbadala na toshelevu.
Oh, asante. Nadhani unapoangalia hilo swali la mganga ni
Mm, mm.
swala ambalo lipo pale kwamba Daudi anasamehewa, na ukiangalia
Ndio. Dhambi zake nzito nzito.
dhambi zake ni
Mshururu.
Mm.
msururu na moja anafanya hii anafunika nayo, hii anafunika na inazidi kujaajaa, njia ya muongo kwamba anajazajaza ndio azibe uovu wake.
Moja kufunika nyingine. Mm. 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 Mm.
Lakini tunapawa tumaini katika Warumi hiyo nadhani 5:20 ambayo inaeleza swala zima kwamba dhambi ikizidi neema pia inaongezeka.
Mm. Mm. Inaongezeka. 5:20 Warumi ndio.
Ndio. Kwa hivyo unagundua kwamba Mwenyezi Mungu ana kiwango chake.
5:20.
Mm-hmm.
Nadhani kuna swala fulani ambalo Kristo analiibua katika Mathayo 26, wakati ambapo yuko katika nyumba ya
Mm. Ya
Simoni.
mmoja Simeoni, yule mmoja wazee wa dini, na anakuja mama pale ambaye anavunja kidubwasha chake cha mafuta, na anapokipasua mguuni mwa watu wanauliza, huyu ametumia senti
Simeoni. Ndio. Mm.
Mbona naharibu?
nyingi, mbona anaharibu mafuta haya, yangechukua senti nyingi? Lakini Kristo anasema kwamba huyu Amefanya hivyo, amependa zaidi kwa
Mm.
Kwa sababu ya kusamehewa dhambi nyingi.
sababu amesamehewa zaidi. Kwa hivyo unaona kwamba ni kama dhambi zake ni nyingi, lakini haimaanishi kwamba zikiwa nyingi basi Mungu atafika itakuwa
Aha. Kumaanisha dhambi zake nyingi. Ama imaanishi tufanye nyingi ili tu ndio tuonekane, ndio tusamehewe sana.
ama tuone ndio tusamehewe sana. Pia unajua tunaiangalia mara mbili kwamba iwapo umefanya nyingi haimaanishi umepotea sana, bado unaweza rudi.
Aha. Ndio.
Lakini pia haimaanishi kwamba fanya nyingi kwa sababu sasa kuna neema, endelea kufanya.
Tumeifia dhambi sisi.
Si ngoma ambayo tunapiga leo.
Asante. Sasa tumeona kwamba Daudi anapofanya vile, tunaona kwamba neema ya Mungu haiwezi pitwa na dhambi. Haiwezi pitwa na dhambi.
Inatosheleza.
Hata neema, dhambi ikiongezeka kiwango gani, neema itakuwa zaidi ya hiyo dhambi.
Kina chake, upana wake,
Itakuwa zaidi.
Kumaanisha mlango wa rehema huwezi fungwa kwa mtu, ni mtu akatae.
Ni mtu yeye mwenyewe akatae ile toba.
Hata kama una dhambi ipi, bado kuna msamaha.
Amina.
Amina.
mradi umetubu.
Lakini ukikataa Roho Mtakatifu anapokuambia geuka geuka, inaweza enda mwisho mpaka sasa
Ndio sasa tunakuja kwa Mathayo 24 sasa.
Unakufa ganzi.
aachane nawe.
Mwalimu Yesu akasema dhambi ya kumkufuru Roho, kukataa kukubali ya kwamba wenye dhambi na kutubu dhambi hiyo.
Pekee.
Basi.
Ndio. Na kuna jambo moja ukiona ni kama hiyo Wafilipi 2:13 inasema Mungu ndiye hufanya kutaka kwetu na kutenda kwetu.
Hiyo ndio hakuna msamaha.
Ndio.
Kweli.
Kama kuna mtu yeyote anajiona mwenye dhambi, ajue Mwenyezi Mungu ndiye amemuonyesha
Ndio amefanya akaona ili
Ili atambue kwamba ni mwenye dhambi.
ili atambue ni.
atubu. Amina.
Na kama kuna mtu yeyote anatamani kufanya mambo mazuri, bado ni
Ni Mungu
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu
ndio
Mungu tu.
anamuonyesha. Sasa mtu huyo hajavuka laini.
Neema.
Bado.
Amina.
Neema tu.
Bado.
Hata kama amefanya dhambi aina gani, hajavuka bado mtu huyo.
Amina.
Amina.
Mradi bara ametambua ni mwenye dhambi.
Asante. David Mwasia kutoka Mbooni anasema, anaongezea tu, anasema imani ni kama kwenye salamu, lazima mkono unyoshwe na imani ndio hicho kiunganishi
Swali lingine.
Ndio.
kati ya mwanadamu na Mungu. Asante sana David Mwasia.
Amina.
Job Oyondi anasema, je, ilikuwa tu bahati mbaya ndio sababu sheria ilipeanwa, ama ilipeanwa tu ingawa hatuwezi kuitunza?
Mwalimu, acha niseme hivi.
Ndio.
Na nafikiri niligusa hata wiki iliyopita ya kwamba sheria ilipeanwa kwa nani?
Ndio.
Kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu kwanza alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
Ndio.
Mwanadamu aliumbwa mtu mkamilifu, mtu mtakatifu, aliyekuwa mwenye haki.
Ndio.
Sheria inakuja katika Mwanzo 2:15. So sheria ilipeanwa kwa mtu aliye mkamilifu.
Ndio.
Ndio.
Lakini neema inakuja sasa baada ya dhambi. Sasa ndio tunaona mambo haya ya sheria, kushika sheria ikawa ngumu.
Ndio.
So sheria ilipeanwa, Mungu hakupeana sheria kwa bahati tu. Maana kwa mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu akiwa na utakatifu wa Mungu, sheria hii ilikuwa ya kwamba sasa anapoishi katika sheria inadhihirisha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, inathibitisha utakatifu wa Mungu.
Ndio.
Alipoasi ikabidi mwenye sheria tena
Aje.
Aje na mbinu mbadala.
aje arudishe ile tena ambayo ilipotea.
Asante. Mwalimu, kuna swali nzuri hapa. Mtazamaji, tulikuwa tumesema hapo mwanzo kwamba simu yetu kidogo imetuletea shida. Sasa ukipiga simu kidogo saa zingine hata tukiishika hivi inaleta shida. Lakini tunakuomba kama unaweza andika ujumbe mfupi itakuwa afadhali, kwa sababu hivyo tutakufikia haraka. Kuna swali kutoka kwa anaitwa nani? Anaitwa Mark kutoka Kerugoya. Nafikiri John Mark kutoka Kerugoya anasema ambayo tulisoma Warumi 10 mstari wa 4, mambo ya mafahali kumwaga damu.
Ndio, ndio, ndio.
Anasema damu ya mafahali waliamini waliondolewa dhambi. Si walihesabiwa haki pia. Je, hawataokoka kwa sababu Yesu hakuwa amekufa?
Asante mwalimu.
Nafikiri rudia tu lile jibu tulipeana.
Ni kweli.
Nadhani kuna lile pia lile fungu katika wa Galatia. Galatia 3 2:23, 22.
Aha.
3:22 wa Galatia.
Galatia.
Samahani kidogo. Ndiyo, 3:22
Hili ni swali nzuri sana.
Ni kweli, swali nzuri.
inasema, lakini andiko limeyafungua yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi ya hao waiaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka aje ile amani
Ndio.
atakayofunuliwa.
Aha.
Swali lenyewe limekuja kwa kitabu cha Ibrania 10.
Yeye ndiye aliyetoa haya.
Haya.
Pengine ingekuwa vizuri aijibu.
Asante. Na Unajua vile namuelewa ni kana kwamba anauliza kwamba kwani hawa wengine, unajua imefanyika kabla Kristo.
Ndio.
Inasema damu ya mafahali haikuwaokoa wanadamu.
Yes.
Haikuwaokoa wanadamu.
Sasa swali lake ni kama damu haikuokoa wanadamu, basi waliokolewa vipi? Nafikiri ndio swali lake.
Asante. Nadhani vile tumesema pale mbele kwamba huyu fahali alikuwa ni kielelezo ambacho kinamsonda kidole Kristo, ambaye ndio huyu sasa tunaambiwa kwamba anapokuja huyo imani, watu wanapomwamini yeye wanahesabiwa haki.
Mfano tu
Kwa hivyo hawa pia si kwamba walikuwa wanaamini ile damu. Unajua ukiichukulia katika hali ya kijuujuu kwamba basi ni ile damu, ni wale fahali, la hasha. Lazima tuangalie ile kuchinjwa kwa wale fahali kulikuwa kuna ashiria nini?
Ndio.
Kulikuwa kuna muashiria Kristo. Kwa hivyo ni kusema ni kana kwamba yule fahali ambaye alikufa pale, ile damu iliyomwagika pale ni ile ile iliyomwagika Kalvari, ni ile ile ya Kristo, ni mfano.
Ni damu ya Kristo tu, ni mfano wake. Unajua kwa kizungu tunasema type. Ni type ya Kristo.
Kuna type na anti-type.
Sasa alipokufa Kristo ikakuwa ni antitype, yani ni yeye mwenyewe.
Anti-type. Anti-type.
Ni yeye mwenyewe.
Sasa hatuhitaji damu ya mafahali tena kwa sababu amekuja mwenyewe. Ni kama mwalimu, mtu akwambie, unajua watu wengi hukutana tu ukienda kuhubiri makanisa, mtu anasema hey, ni huwa nakuona tu kwa runinga, sasa leo nimekuona kuona mwenyewe.
Leo nimekuona mwenyewe.
Unajua ni hivyo pia Kristo alikuwa anaonekana kwa picha tu.
Ndio.
Balak alisema nini? Namuona kwa kioo.
Namuona kama
Kwa mbali.
Lakini kwa mbali, lakini haiko karibu. Lakini sasa ndio tunakuta kwamba Kristo mwenyewe alipokuja, kwa sababu agano la kale lote lilikuwa inamsonda kidole Kristo, basi alipokuja mwenyewe, basi hatuhitaji mafahali tena, kwa sababu mafahali ilikuwa ni yeye.
Kweli. Tena.
Ndio sababu inasema mtu asikulaumu tena kwa nini?
Kwa mwandamo wa mwezi,
Kwa chakula, kwa vinywaji, kwa mwandamo wa mwezi, kwa sikukuu, kwa
Ndio.
masabato.
masabato, kwa sababu hayo yalikuwa ni kivuli
Maana ni kivuli.
Kivuli.
cha mambo yajayo,
Ndio.
Amen.
na mambo yajayo ni Kristo mwenyewe.
Amina.
Amina.
Usindilia tu msumali.
Ndio.
Kwa hayo yote kile inahitajika ni imani.
Ndio.
Damu ya mafahali, damu ya Kristo ni imani tu kwa mwenye damu.
Walikuwa wanaamini kwamba wamesamehewa.
Mwalimu, nadhani Mugunda ameiweka vizuri. Nishindilie tu kwa sababu hata mimi na wewe hatukuwa Kristo akisulubishwa.
Kweli.
Hatukuwa.
Hatukuona akisulubishwa pale. Sisi tunasoma tu historia katika Biblia kwamba Kristo alisulubiwa miaka,
Tunasikia. Na sisi Waluhya walikuwa wanachinja kondoo.
na sisi tu ni imani tu
Ni imani.
Ni imani.
tunaamini. Na
Walikuwa wanachinja kondoo, ndio tukagundua kondoo alichinjwa wa mwisho zamani kwa imani.
kwa imani.
Sasa unajua wale wa zamani walikuwa wanaangalia mbele kwa Kristo, sisi tunaangalia nyuma.
Nyuma.
Kwanza sisi hata tuko katika nafasi nzuri zaidi.
Maana imekwisha tukia.
Mwalimu, kuna swali la Wellington kutoka Rongo, Wellington Onano.
Maana imekwisha tukia.
Anasema, what do I do to merit justification as a sinner? What do I do to merit justification as a sinner?
Mwalimu, napenda kujibu
Swali nzuri.
Amina.
kwa kutambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi ni hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki.
Ndio.
Maana unapotambua kwamba wewe ni mwenye dhambi, suluhisho la dhambi haliko ndani yako. Yohana 1:29,
Utalitafuta
Ndio.
mtazameni mwanakondoo azichukuae.
dhambi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 tuliyosoma, yeye ndiye patanisho.
Sasa ili nijue mimi ni mwenye dhambi, nataka brother Onano afahamishwe vizuri.
Aha. Asante.
Atajua vipi basi yeye ni mwenye dhambi?
Sharia.
Roho Mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu pamoja nawe anakueleza ya kwamba hiki na hiki na hiki ulichofanya si sawa mbele za Mungu, unashtakiwa.
Aha. Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo unapokubali ya kwamba kusema ule ukweli, mimi ninadaiwa mbele za Mungu, hatua ya kwanza.
Mm. Mhm. Mhm. Unatafuta mahali malipo inapatikaniwa.
Malipo ambayo ndio sasa ndio fidia ya Kristo aliyelipa
Amina.
Ifidi
msalabani.
Amina. Kuna swali kutoka kwa anaitwa Richard Omari, lakini ukuta wa Facebook imeandikwa Catherine Osebe.
Haya.
Anasema, Richard Omari anasema kutoka Naivasha. Anasema what is the significance of Abraham's faith? Nafikiri tumetajataja Abrahamu ama Ibrahimu. Sasa ninauliza basi kusudi letu ama kulitaja ama imani ya Ibrahimu inaashiria nini na ina maana gani katika Ukristo wetu?
Asante mwalimu.
Mm.
Mada nzima Ibrahimu tunamtumia hapa kama kielelezo.
Mm. Mm.
Maana ukiangalia vile ambavyo Paulo anajenga hoja yake kuanzia katika sura ya 3 mstari ule wa 20, anakuja alafu anapoanza sura ya 4, basi tusemeje kuhusu Ibrahimu?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anatumiwa kama kielelezo.
Mhm. Ndio.
ili ya kwamba mada ya kuhesabiwa haki kwa imani ithibitike. Ikiwa na maana kwamba imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
Ndio.
Tunaposikia neno la Mungu na kumwamini kwa muktadha wa kitabu cha Ibrania 11 haswa mstari wa 6, ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio. Mtu kumpendeza Mungu.
Yeye ajaye lazima kwanza amini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba yeye ndiye anawaridhia, anawazawadi wenye kumtafuta.
Anao zawadi kwa bidii.
Kwa nini? Kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa hiyo imani ya Ibrahimu ama ya Ibrahimu kwetu ni kielelezo.
Nakumbuka Mwalimu Ibrahim pia na matendo.
Aha, asante.
Iweke vizuri, najua kwa nini swali kama hili linaulizwa.
Asante. Inakuja kwetu ili tujue ya kwamba kwanza kabisa ahadi za Mungu ni za kweli, jinsi zilivyothibitika katika maisha ya Ibrahimu, pamoja na dosari alizokuwa nazo, matendo haya ambayo tunazungumza, kwa mfano kujitafutia mtoto Hajiri, jitihada za binadamu au
Sema matendo mazuri mwalimu. Matendo
matendo mazuri yake yapo mengi. Malaika wanapokwenda kutaka kuangamiza mji pale, yeye mwenyewe anazungumza na Mungu, je, Mungu wakiwa hivi, upendo kwa wenzake, pamoja na matendo yake yote mazuri, kilichomfanya akahesabika haki ni imani.
Anaonyesha upendo kwa wenzake. Ni imani.
Mwalimu, nishindilie tu kidogo hapo kwa Ibrahimu, ni zidi kumkumbusha tu mtazamaji kwamba ile imani ambayo ilikuwa kwa Ibrahimu ni ile ile pia iko kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hakuna jambo geni.
Hakuna jambo geni.
Jambo kubwa ni jinsi gani wewe unavyoitumia, kwa sababu Warumi 12:3 inasema kwamba Mungu amewaekea watu kuna ile
Kiwango tofauti.
kiwango cha imani ndani yetu. Lakini sasa ni jinsi wewe utakavyofanya, kwa sababu Ibrahimu anaamini, anahesabiwa haki.
Kweli. Haki.
Kwa hivyo mi pia leo nikiamini, jambo ambalo imani ya Ibrahimu inanifundisha kwamba mimi pia nikikubali jinsi Ibrahimu alikubali muitiko wa ahadi, mimi pia nahesabiwa.
Ndio. Unajua ukisoma Yakobo 5 anaonyesha nani Elija. Elija alipoomba
Ni mtu kama sisi.
Mtu kama sisi
kwamba Biblia inasema Elija ni mtu kama sisi, na aliomba na mvua ikakataa kunyesha miaka
Kama sisi.
na nusu.
3.5.
Amin.
Akaomba tena ikanyesha.
Amin.
Sasa nafikiri ni mfano tu. Mwalimu, unaona kama unataka kulipuka na kitu.
Niongezee jambo tu kuhusu unajua mara nyingi hata sisi tunajaribu kufanya matendo ila
Ndio. Lakini kwa nusu dakika tu.
Mazuri.
kwamba tuweze kuwa watakatifu.
Mhm.
Tunapotembea hata mijini, hata tunaposaidia wale ambao hawajiwezi, kana kwamba hii itakufanya uweze kuwa mtakatifu.
Mhm.
Tunapotoa zaka sadaka, hati itakufanya uweze kuwa mwenye haki.
Ndio.
Sio matendo yetu haya ambayo inatufanya tuweze kuwa wenye haki, lakini ni imani ambayo tuko nayo ndani yake Kristo Yesu, tumehesabiwa wenye haki. Sasa haya matendo yote tu ni matunda tu ya imani.
Amin.
Zipora kutoka Nakuru, Mwalimu Mgunda. Zipora Bernard kutoka Nakuru anasema Abraham was counted righteous by faith even before the law. Can we be counted righteous by faith without the law? I think that's what we are trying to explain. Hilo ndio jambo mnajaribu kuisema. Nafikiri tuende swali lingine. Nani huyu? Walimu mzidi kubarikiwa, Weekly Forward. Nafikiri huyu ni wa umoja. Paul James Kangaita. Hawana maswali, hawa ni wanashukuru tu. Paul James wanashukuru. Alafu kuna Ayub Mkulima anasema tunahesabiwa haki pasipo matendo, lakini kwa nini katika ufufuo Biblia inasema matendo yako ndiyo itategemea wewe na ni wa upande gani?
Aha.
Swali nzuri.
Aha.
Nzuri.
Mwalimu Mgunda.
Asante. Ili jambo
Najua hata Yesu anasema naja upesi
na ujira wangu
Ujira wangu mkononi.
22:12 na ujira wangu na
Kumlipa kila
kumlipa kila mtu
kila mtu kulingana na matendo
mmoja kama kazi yake.
Matendo. Aha.
yake.
matendo yake. Na Yakobo pia anasema katika Yakobo 2:14, imani pasipo matendo, 17,
Ndio. Bila 17.
Ni imekufa.
imani bila matendo basi imekufa.
Ndio.
Nafikiri hapa ndio pengine ningependa kuongeza kidogo ama tuweze kueleza na kwamba matendo yanaingia namna gani sasa. Matendo hapo tumetoka nyuma. Matendo hayafanyi tuweze kuhesabiwa haki, na matendo yetu hayatafanya turithi ufalme wa mbinguni, maana tunarithi ufalme kwa sababu tumeokolewa kwa neema.
Ndio.
Kama ni matendo, hakuna mtu ataingia mbinguni, maana sheria imesema kwa sisi zote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hakuna. Na kupungukiwa na
So matendo yanakuja baadaye. Matendo ni matunda ya imani,
imani, dhihirisho la
Dhihirisho ya imani yenyewe.
dhihirisho ya imani yetu,
imani.
Ndio.
na ndiyo sheria.
Kwa sababu kama tumeokoka, sheria haijatupiliwa mbali.
Kuna swali hapa walimu. Hilo najua limejibika.
Mwalimu, kwa ufupi, tunahesabiwa haki kwa imani, lakini tunahukumiwa
Ndio. Kwa
Kwa matendo.
kwa matendo.
matendo. Amina. Kumbe ulikuwa na maneno mazuri hivi karibuni kuzi.
Amina.
Ulikuwa una mzima.
Mwalimu Tabnacha, kuna swali hapa ama walimu nyinyi nyote. Hili swali nafikiri nishailisikia mahali. Huyu anaitwa Isha Dunga kutoka Kitengela kule Rift Valley. Anasema Hezekia aliongezewa miaka ya kuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo yake au imani. Hili swali nishaliona, nishakutana nalo.
Hezekia
Kwa sababu tunakuta Hezekia anageuka kwenye kitanda
hilo shari.
Naangalia ukuta.
baada ya nani?
Isaya, nabii Isaya.
Isaya, Nabii Isaya kumuongelesha, anamwambia wewe unaenda huko unaitwa.
Fanya matengenezo.
Sasa alipoambiwa anaenda akamlilia Mwenyezi Mungu akasema nimetenda haya, nimetenda haya, nimetenda haya.
Asante.
Haya mwalimu.
Swali zuri, nataka nilijibu na kitu cha kulinganisha katika tu Agano la Kale kwamba Hezekia anasamea. Unajua mtu anaangalia kile kipengee kwamba Hezekia alienda akaanza kumkumbusha Mungu kuhusu yale mambo ameweza kuyafanya. Sasa wengi wanasoma wakidhani kwamba pengine Mungu alisikia yale mambo ambayo aliyafanya, ndiposa akarudia akakumbuka akaweza kumuongeza miaka 15. Nataka kurudi katika kisa cha Lutu na jamaa yake kwamba Ibrahimu anazidi kuomba katika kwa niaba ya Sodoma isiweze
Ndio.
Na Gomora.
kuangamizwa. Na mwishowe Mungu anakubali lile ombi na Lutu na familia yake wanaweza kuokolewa.
Ndio.
Lakini nataka tuone wema wa Mungu katika mambo yote haya. Si kwamba ni matendo yao ndio yanafanya. Jinsi umesoma katika Wafilipi ile kwamba Mungu ndio anafanya, sisi tunajirudi.
Kweli.
Mungu ndio nia.
Nia na kutenda
Kwa hivyo jambo kubwa hapa ni uaminifu wa Mungu
kwetu.
Kwetu.
kwetu na wema wake kwa maisha ya mwanadamu.
Amina. Pengine nikuulize swali mwalimu, kuiweka ile inaitwa kwa kizungu perspective. Hezekia alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, aliamini Mwenyezi Mungu anaweza muongezea miaka?
Ndio.
Bila shaka.
Hiyo inaitwa nini sasa?
Imani bana.
Hiyo ni imani.
Ni maana
Na mwalimu niongeze, kama ni matendo, hebu angalia miaka ambazo aliongezwa Hezekia, matendo aliyofanya baadaye.
ndio. Aha.
Mfalme wa Babeli anapokuja anamwonyesha kila kitu, anaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Aha. Ndio. So si matendo
So si matendo.
Si matendo.
na akamzaa nani?
Manase, acha tu. Tusizidishe hapo.
Kwa hiyo miaka akazaa shida. Haya. Michael Osano anasema dhambi ambayo ni uasi. Osano anasema dhambi ambayo ni uasi wa sheria iliingia ulimwenguni kupitia wazazi wetu wa kwanza walipoasi. Kupitia neema inayotokana na Mungu mwenyewe, Yesu alitufia msalabani kutimiza madai ya sheria.
Ndio.
Basi sisi ni kumwamini kupitia imani, kisha tunahesabiwa kuwa haki.
Amen.
Amina.
Amen.
Alafu anasema ukibatilisha sheria, msururu huo wote unaporomoka.
Ni kweli.
Kweli.
Kama sheria haipo, basi hakuna dhambi, na kama dhambi haipo, hatuna haja ya neema ya Kristo.
Hamna haja ya Kristo.
Wala Mwokozi mwenyewe.
Kabisa.
Alafu anauliza, je, huo ni ukweli? Bwana Osano, ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa.
Ukweli mtupu.
Asante. Kuna Jefta Milabi anasema barikiweni walimu. Swali langu, mbona watu wengi hukataa sheria? Wengi husema watu ambao wanatii Sabato wanapenda sheria. Nauliza nikiwa Isinya. Nafikiri tumeonyesha wazi leo kwamba umuhimu wa sheria ni nini.
Ndio.
Sasa kama mtu alisikia, basi amejua umuhimu wa sheria. Nafikiri hatuna budi, hatuna haja kurudia. Nehemia Ombachi anasema nafurahia funzo. Alafu Sami Oino anasema je, kuna watu kama Ibrahimu wenye imani siku hizi za leo? Mimi nasema kunao.
Wapo.
Wapo watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu kama wakati ule. Alafu kuna Sami Oino ni wa Githurai. Haya, sawa. Nafikiri walimu, swali moja tu kutoka kwa rununu, alafu tunaweza funga jamvi. Huyo anasema hi HCK, we ought to keep all commands, and in our courts we bow to magistrates' courts. Do we keep all commands of God if we do so?
Ha.
Sasa anasema tukienda kotini
Aha. Nainama.
tunainama,
Bungeni.
alafu anasema basi inamaanisha tu, unajua nafikiri anasema tusivisujudie visanamu na tusivisujudie.
Aha. Amri ya pili.
Nafikiri lazima tuweke context pia, ili ile inaitwa lazima tuelewe kwamba lazima tuitii sheria ya nchi, lakini pia kotini hakuna mtu ulazimishwa kuapa.
Tawala.
Wewe ulazimishwi kuapa, sababu ukisoma Mathayo 5 kuanzia 24 hapa anasema tusiape kwa nywele, kwa sababu hatuwezi tengeza hata unywele.
Ndio. Na wala si mbingu, maana maskani ya Mungu.
Na kule kotini hakuna mtu ulazimishwa kuapa. Unaweza sema sitaapa, lakini nitausema ukweli.
Nitakayo yasema.
Kwa sababu anasema na neno lenu liwe kweli kweli, la la, ndio ndio.
Ndio, ndio, la la.
Sasa nafikiri si lazima.
Nadhani hata ukiangalia vizuri katika majarida na habari utagundua kwamba ufuatilia vizuri tu utagundua kuna watu wanaenda kotini na huwa hawahapi.
Ya wapi?
Lakini unajua tumekuwa katika hiyo dhana, tumeona mara nyingi wale tumekumbana nao huwa wanaapa. Sasa imechukuliwa ni kana kwamba ni mtindo. Lakini ukweli halisi vile umesema kwamba si huwa si lazima.
Ndio. Alafu David kutoka Kitale anauliza, nafikiri hili ndio swali la mwisho kwa sababu muda pia umetupiga kisogo. Anasema the law and faith, or rather between the law and faith, which one comes first for a new believer? Mwalimu Gunda.
The law and faith. Ila kwanza ni imani.
Ndio.
Unakuwa na imani.
Warumi 10:9 na 10.
Imani huja kwa kusikia.
Nafikiri tumeendelea mwalimu.
Kwa kusikia.
Imani huja kukusikia.
Hiyo ni 17.
17.
10:17. Na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Ndio.
So unakuwa na imani kwake Yesu Kristo. Baada ya kuwa na imani, basi sasa baada ya mambo ya sheria yatakuwa ni rahisi tu. Maana ni Kristo aliye ndani yako, anakujali ama anakupa nguvu ya kushika na kutii sheria zake.
Amina.
Na ukianza huku kwengine ndio hapo sasa kunaitwa kuteleza.
Ndio. Ni kujilazimisha kwa sheria.
Sasa kujilazimisha, ndio huko kuteleza sasa, kwa sababu ukianza kuangalia katika sheria kwamba mimi
Ukianza kwa sheria kuhesabiwa kwa matendo hiyo.
Ndio.
nimefanya hivi, nimefanya. Sasa unakuwa kama yule kijana tajiri.
Unaanza hapo ndio unataka malipo sasa.
Unakuwa kama yule kijana tajiri
Ni kweli.
Sasa ni deni hiyo.
ukiambiwa
Inakuwa deni.
Deni
inakuwa
Wala sio neema.
si neema.
deni badala ya neema.
Asante. Nafikiri walimu, sisi maswali ni mengi tu. Mtazamaji, maswali ambayo yameandikwa kwenye Facebook, ukiangalia usiku kama saa 4 hivi saa 5 utakuta kwamba tutakuwa tumeyajibu yote, tumeandika majibu yake Facebook na Twitter. Na tutakapokuwa tunajibu, wewe soma, utapata majibu pale. Ukiwa haujatosheka ni unaweza uliza tena. Hakuna mtu anakukataza kuuliza tena. Unaweza uliza tena swali lako na tutalijibu pale. Na pia ningependa kusema kwamba mada hii inaendelea na miezi kadhaa imebaki, mada hii inaendelea. Lakini kile ningekuuliza tu mtazamaji ni usiangalie mada hii na miwani ya dini yako. Heri ufungue akili uweze kuitazama, kwa sababu nakuta kwamba Mungu pia anasema katika Hosea 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wameikataa amri yangu.
Watu wangu.
Anasema wamekataa mafunzo yangu. Sasa usikatae mafunzo, mwanzo jifunze ujue inamaanisha nini kwanza, alafu kisha jifunza, sasa unaweza rudi ndio ukaona kumbe ni ukweli. Unajua unaweza ukataa ukweli kwa sababu ya dini yako, lakini usiifuate dini.
Kweli.
Lakini mwisho tumesema kwamba imani ndio mtu huokolewa kwayo, kwamba sisi tunaokolewa kwa imani kwa njia ya neema, kwa sababu hatufai neno lolote sisi.
Kweli.
Mtu huokolewa kwa imani tu, na sisi kwa neema tu ya Kristo ndipo tunaokolewa. Lakini sheria ina sehemu yake, kwa sababu sheria inakuongoza kukupeleka kwa Kristo.
Amen.
Walimu, Mungu awabariki. Asante kwa kazi nzuri. Mwalimu Gunda, tunakuomba ukatufungie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu mno, maana katika uchambuzi huu, katika mjadala huu umetuongoza kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kwamba Baba, kila mmoja wetu tuweze kuelewa iliyo mapenzi yako. Tunaomba Baba, maana sisi zote tu wenye dhambi, tunaomba tuone safari chini ya msalaba wake Kristo Yesu kwa imani, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa imani hiyo, ndiposa unapokuja na ufalme wako tuweze kuwa warithi wa ufalme wako. Baba, kumbuka watazamaji wote, kila mmoja walio na shida mbalimbali, najua kuna walio wagonjwa, Tunaomba Baba uweze kuwaponya katika jina la Yesu. Kuna wengi ambao wako na shida za kifamilia. Baba, tunaomba pia Baba uweze kukutana na shida zao katika jina la Yesu. Nchi yetu ya Kenya tunazidi kuiombea. Kwamba Baba, leta uponyaji, leta amani yako, ili kwamba Baba tuweze kuona mapenzi yako. Baba, utuongoze sasa na hata milele. Tumeomba katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Walimu, popote mtakakokwenda, pelekeni salamu zangu, waambie Sitati amewasalimia sana.
Amina.
Mtazamaji, kabla tuondoke kwenye jukwaa hili letu, tungependa kusema kwamba waimbaji ambao wanakuja wanaitwa Royal Friends. Hawa waimbaji tulikuwa nao hapo mbeleni, lakini watu wengi sana wametuitisha tena, wamepiga masimu wakisema wanataka Royal Friends. Sasa sisi hatuna budi kukuletea kile ambacho unakiulizia. Na tuna furaha sana kwamba baada ya sisi kuondoka, ndugu yetu Chacha atakuletea waimbaji wa Royal Friends. Mungu akubariki na uwe na wikendi ambaye ni ya mibaraka.
Amen.
Amina.
Amen.